Lingine ambalo ninawaomba wakurugenzi, kaondoeni kero kwa wananchi wa maisha ya chini. Wananchi wa chini wanateswa na vikodi na vikero vya ajabu ajabu, na saa nyingine wananyanyaswa kweli. Unakuta milima mchicha wake
Ya shule za msingi, ya sekondari ni uhaba mkubwa kweli kweli. Tunataka jambo hilo liwe historia. Tuna uhaba mkubwa sana wa madawati, uhaba mkubwa sana sana. Hatutaki kuona mtoto anakaa chini. Tunajaribu kuona kwamba kila kijiji by 2025, kesho kutwa, kina zahanati. Haya ni malengo makubwa. Tunayafikiaje malengo haya? Tunayafikia vipi? Ndio maana sisi wabunge tukaamua kwamba tunakwenda kwenye miamala. Sasa ukinuna sawa, ukifanyaje sawa, tunakwenda kwenye miamala, tutatoza kitu fulani kwenye muamala. Fedha inayopatikana sio kodi ya kawaida, inakwenda katika mfuko maalum, na fedha ile itarudishiwa wananchi wenyewe kupitia hayo maji, kupitia umeme, kupitia TARURA, barabara za vijijini zote. Tunataka kujenga madaraja, tunataka kujenga barabara, tunataka afya na kadhalika, kupitia hii tozo ndogo ndogo ya kwenye miamala. Tumepitisha sisi, tukatunga sheria sisi. Tunataka kuliona hilo. Hakuna atakayekuja kujijengea nchi hii, amesema profesa hapa. Unayepinga hilo sawa, tupe mbadala. Tunawezaje kuyafanya hayo by 2025? Tutapata wapi fedha?
kuzana na watoto maskini kuwaomba kodi. Hii kodi ambayo iko pale tumepewa na Mungu hatuishughulikii. Ni unyama. Na kama ni dhambi, hii ni dhambi kubwa.